You're not just gonna let it go like that. Make sure you're washing yourselves properly, guys. Please. It's so important. Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Tanasha Donna ni mchafu, hasa kwa kipindi kile ambacho alikuwa kwenye ile familia ya Diamond Platnumz, tukaanza kusikia maneno mengi kweli kweli mara tu baada ya Tanasha Donna kuondoka kwenye ile familia, mara ni mvivu, mara si msafi, mara hafui, mara nini na mambo mengine kama hayo. Sasa hivi sijui hata iko wapi sura zao, kwa sababu Tanasha ameonyesha hali ya kubadilika kweli kweli, si kwa habari ya uchapakazi bali hata kwa habari ya usafi. Sasa waje wanajiuliza kama Tanasha Donna hakuwa msafi, je, haya mambo imekuwaje ameyazungumzia? Jamani, Tanasha Donna ameonyesha ile hali ya kuchukizwa na uchafu. Yaani yeye ni mtu ambaye hapendi kukutana, kupishana ama kuisogelea ama kuikaa nyumba ambayo ina uchafu. Si kwa habari ya nyumba, si kwa habari ya usafi wa mwili ama mazingira. Yaani wewe akikukuta unanuka jasho, jua kwamba Tanasha Donna wewe hutomfaa, yaani atakukimbia. Of course amelisisitiza hilo jambo kupitia kwenye page yake ya Instagram, Insta story.
You're not just gonna let it go like that.
Of course ameandika, lakini pia
Make sure you're washing yourselves properly, guys. Please.
amezungumza pia kwa maana kwamba kuna video kama mbili hivi ambazo ameziposti akionyesha msisitizo, akiwafundisha watu, akiwaelezea umuhimu wa usafi zaidi, akiwasema wanaume.
It's so important. Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Watu wakaanza kusema Tanasha Donna, je, limemkuta la kumkuta huko katika harakati zake za kupita huku na huku akakutana na mwanaume ambaye ananuka jasho. Lakini wengine wanasema kwani hata huko katika nchi za wenzetu kuna wanaonuka jasho? Mbona ni habari ngeni hizi kuzisikia? Sasa mjadala umekuwa mzito, watu hawaelewi ni kwa nini Tanasha Donna amezungumza kitu kama hiki. Lakini ni kweli ukijaribu kutazama reaction yake namna anazungumza, yani unamuona kabisa anazungumza kwa uchungu, azifu hilo jambo amelifesi. Unajua mtu siku zote hawezi kuongea kitu bila kuwa na maana nacho. Pengine katika safari zake tu za hapa na pale amekutana na watu wa aina hiyo, yani wananuka jasho. Na amesema usafi anaozungumzia yeye ni wa kuoga, yani ni wa kujisafisha na maji, sio eti wewe ni kujinyunyunyunyu tu, yani kujipulizia perfume, nguo ni zile zile, hufui, huogi, ukienda ukirudi perfume shwa shwa, umetoka umeenda zako. Hapana, sometimes unafahamu perfume ikikutana na harufu ya jasho, imekutana na uchafu, hainukii tena, bali inanuka.
You're not just gonna let it go like that. Make sure you're washing yourselves properly, guys.
Lakini watu wanaamini kwamba hata kama nguo ni chafu, nikijipulizia unyunyu, sijaifua mara mbili mara tatu, nimepigwa na jasho, nikija nikiweka tu unyunyu, basi mambo yanakuwa bien.
Please. It's so important. Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Sasa Tanasha ameliweka ili swala bayana kabisa kwamba jamani, zingatieni usafi, nawe ni mara kwa mara, ogeni, msijipulizie tu unyunyu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amezungumzia swala la usafi kwa wanawake na kwa wanaume. Anakuambia kina dada, kina kaka, usafi ni muhimu sana, hakikisha unanukia vizuri kila uendako, na sio perfume tu, bali ni usafi kwa ujumla. Hakikisha unaoga angalau mara mbili au tatu kwa siku. Hakikisha unaswaki, osha mikono yako mara kwa mara, kwa sababu hiyo inafanya usipate magonjwa bana. Yani unajikinga hakika unapiga mswaki vizuri na mambo mengine kama. Na akasisitiza akasema hii ni kwa wote wanaume na wanawake, kwa sababu kuna watu huwa nawasikia wakisema eti mwanaume ni jasho. Tanasha hapa akaongea hadi Kiswahili, yani mwanaume ni jasho. Sio kweli. Mwanawake na wanaume wote wana jukumu la kuhakikisha wapo safi kimwili. Kwa hiyo Tanasha anakuambia hataki kusikia ule msemo wa mwanaume ni jasho. Kuna sehemu pia ukiachana na kuongea ameandika kabisa hiyo caption, unaona, akisisitiza akisema
You're not just gonna let it go like that. Make sure you're washing yourselves properly, guys. Please.
kwamba jamani, I don't wanna hear mwanaume ni jasho.
It's so important. Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Yani hiyo ni muhimu kwa mwanaume na mwanamke, both men and women. Anakuambia mimi sitaki kusikia kwamba eti mwanaume ni jasho. Sasa huyu angekuwa huku Bongo, sijui ingekuwaje. Maana huo msemo kweli kwa huku Bongo ni mwanaume ni jasho, yani kwa maana kwamba kutokana na zile kazi ambazo wanaume wanazifanya, bana, hawapaswi kunukia nukia muda wote, wao ni makazi ya kutumia nguvu nguvu, kwa anajikuta muda wote ni jasho, muda wote ni harufu ya jasho nini. Lakini Tanasha anakuambia, na hapa anajaribu kutuambia hata mwanaume wake yeye basi inabidi awe ni mtu msafi kweli kweli, yani anapenda usafi Tanasha. Kwa hiyo ina maana hata wale watu ambao wanamzunguka atachukizwa kuwaona kwamba ni wachafu na hatoweza yeye kwenda sambamba nao ama kushirikiana nao, kwa sababu yeye anapenda vitu visafi, anapenda watu wasafi, sio mwanaume ni jasho. Jamani, hataki kabisa kusikia hiyo kitu. Tanasha anasisitiza watu waoge. Sasa waje huko mara baada ya kulipata ile jambo, wakaliweka kikaangoni, wakaliweka kwenye kikao kusema kwamba Tanasha Donna ni lipi ambalo limemkuta.
You're not just gonna let it go like that.
Bana. Mwingine anasema kwamba aisifiaye mvua siku zote basi jua kwamba imemnyeshea.
Make sure you're washing yourselves properly, guys. Please.
Mtu hawezi pia kaisifia mvua from nowhere bila kumnyeshea.
It's so important.
Kwa hiyo pengine amekutana na mtu huko, ananuka, yani ana harufu ya jasho ama sio msafi.
Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Na ndio maana hilo jambo limeonyesha kumkera na kujikuta kuongea na watu wote, si wanaume si wanawake, lakini zaidi pengine amemaanisha kwa mwanaume, kwa sababu mpaka kuongea Kiswahili eti mwanaume ni jasho, hakuna kitu kama iko. Ogeni, jipulizieni perfume, kueni smart, na sio mwili tu bali hata nyumbani pia zingatieni usafi bana, kwa sababu siku zote mtu unafahamu unaweza ukawa na stress, unaweza ukawa uko sawa, lakini ukifika nyumbani ukakuta mazingira safi, basi kidogo unapata ile ahueni. Ukikuta ndani kuna nukia nukia, bana, air fresh na vitu vingine kama hivyo, basi unajikuta kidogo mentality yako inakaa sawa. Kwa hiyo hakikisheni hivyo vitu. Wengine wakasema kwani huyu kafanya surgery ya mdomo? Tanasha unafahamu mdomo wake unazidi kuwa mkubwa. Wengine wanasema mbona kama Sara, anakuwa anafanana na Sara hivi wa Mayonnaise, wa Harmonize, anamaanisha hivyo sababu amekuwa na lips fulani hivi kubwa kubwa sasa hivi tofauti na za mwanzoni.
You're not just gonna let it go like that. Make sure you're washing yourselves properly, guys.
Mwingine akasema kwamba mwingine akacomment akasema very true.
Please. It's so important.
Mwingine alicomment akasema kwamba kakutana na mshati anayefuata kakutana na mshati anayefuata masharti ya mganga, yuko vizuri atulie.
Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Sijajua amemaanisha nini, lakini ndio hivyo anasema mwanaume ni jasho la kutafuta hela, mjinga wewe, sio jasho hilo la kunuka kama unavyofikiria. Kwa hiyo ni kama amemsahihisha kwamba usifikirie watu wanasema kwamba mwanaume ni jasho kwa maana kwamba yeye anatakiwa tu kunuka muda wote, bali ni jasho la kutafuta hela. Of course Tanasha Donna amemaanisha iko sawa, unatafuta, lakini sio kwamba ujiweke rafurafu, sio kwamba unatafuta kila muda wote basi wewe uwe na jasho tu eti kwa sababu ni mtafutaji, uwe mchafu eti kwa sababu ni mtafutaji. Hapana, oga vizuri. Maana kuna makondakta wengine kweli ukikutana nao unaweza, au mama waendesha bodaboda wengine ni very smart, lakini kuna wengine kwa kuwa ameshajiwekea kwamba mimi kazi yangu hata kama nikioga kutwa mara tatu ni kazi bure kwa sababu nashinda juani, kwa sababu sijui nini. Lakini kuna wengine very smart, unatamani hata siku zote ukutane naye akuzungushe zungushe kwenye route zako wewe ni yeye tu na vitu vingine kama hivyo.
You're not just gonna let it go like that. Make sure you're washing yourselves properly, guys.
Kwa hiyo ni ile tu namna ya kujiweka.
Please.
Kwa hiyo Tanasha jamani amechukizwa na kujikuta akisisitiza suala la usafi zaidi kwa wanaume.
It's so important. Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Jamani, hataki kusikia ile mwanaume jasho, yeye hataki kabisa. Je, Tanasha Donna amekutana na mwanaume mchafu huko? Amekutana na vitu kama hivi, ndio maana kwake vimempa stress kweli kweli na kujikuta akaona kwamba kuna ulazima wa mimi kuliongea hili jambo, litakayemfikia ndo huyo huyo, litakayemgusa ndo huyo huyo, lakini anakuambia yuko hivyo na yeye ameshaongea. Basi mtajua nyie wenyewe mtafikiria nini juu ya maongezi yake, lakini amejikuta tu akizungumza hivyo. Je, unaamini kwamba Tanasha limemkuta la kumkuta huko, kakutana na mwanaume ambaye sio smart? Kazi yake ni kujipulizia tu perfume lakini haogi. Kazi yake ni kujipulizia tu perfume lakini hafui nguo. Ama ni kitu gani hiki ambacho Tanasha Donna kimemfanya aweze kutuambia umuhimu wa usafi? Of course ni nzuri kwa sababu siku zote unaambiwa bana wa mastando icon, vioo vya jamii. Kwa hiyo kama kioo cha jamii unatakiwa ufanye vitu ama uongee vitu ambavyo basi vitajenga wengine.
You're not just gonna let it go like that.
Of course Tanasha Donna anajitahidi sana.
Make sure you're washing yourselves properly, guys.
Ukijaribu kuangalia caption zake, ukijaribu kutazama speech zake, lazima ugain vitu.
Please.
Lakini ndio hivyo, wengi wanakuambia kwamba huenda Tanasha Donna amekutana na la kukutana nalo huko, akaona limemkera kweli kweli aweze kuongea.
It's so important. Have you heard the phrase, cleanliness is next to God?
Hataki kupishana na watu ambao wananuka vikwapa ama watu ambao wananukanuka jasho na vitu vingine kama hivyo. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.